Elfu ya miaka iliyopita, kabla ya vitabu au mashine, binadamu walikuwa na mwalimu mmoja mkubwa: anga, mzunguko wa jua, mabadiliko ya mwezi na kugeuka kwa misimu iliyowaonyesha mababu zetu lini wapande, lini wavune na lini wajiandae kwa baridi. Kalenda ya kwanza inayojulikana ilirekodiwa zaidi ya miaka 10,000 iliyopita, ikichorwa kwenye mfupa na wawindaji waliokuwa wakifuatilia mizunguko ya mwezi. Lakini kalenda za kwanza zilizopangwa vizuri ziliibuka katika Misri kale takriban miaka 3100 kabla ya Kristo, wakitazama nyota ya Sirius ikitokea kabla ya mafuriko ya kila mwaka ya mto Nile. Wamisri walitengeneza kalenda ya jua yenye siku 365, moja ya mafanikio makubwa ya mwanadamu. Jamii zingine nazo kwa wakati huo ziliunda nazo. Wababeli waliboresha kalenda ya mwezi, Wamaya walijenga mfumo tata wa mizunguko inayounganishana. Warumi chini ya uongozi wa Julius Caesar mnamo miaka 45 kabla ya Kristo walibadilisha mfumo wa muda, wakaanzisha kalenda ya Kiyuliani iliyosambaa Ulaya na kudumu kwa karne nyingi. Lakini ilihitajika zaidi. Mwaka 1982 Papa Gregory wa 13 alianzisha kalenda ya Kigregoria, akirekebisha miaka ya kuruka ili kulinganisha zaidi na mzunguko wa dunia. Hii ndiyo kalenda inayotumika duniani kote hadi leo. Hivyo kwa miaka na mikaka, kalenda inabaki kuwa ramani ya muda ya mwanadamu, chombo kinachotuunganisha na historia, kutuongoza leo na kuunda kesho. Iwe imechorwa kwenye jiwe, imechapishwa kwenye karatasi au inang'aa kwenye skrini, kalenda inatukumbusha kwamba si tu tunaishi kwenye nafasi, bali pia katika mtiririko usio na mwisho wa muda.